Na mtazamaji wa Mawengi Cup, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kispoti, na tunajua kwa nusu fainali baina ya Young Africans na Simba Sport Club, ngao ya jamii, na hapa tupo na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na swala hilo, watatoa maoni yao na mtazamo wao wa mechi hiyo. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumeamka asubuhi ya leo. Tupo kwenye kijiwe cha soka station. Naitwa Juma Mwamba, lete maneno.
Juma Mwamba, wewe ni hauogopi?
Yes. Sheni ogope nini rafiki? Mimi champion Young Africans, mimi bingwa. Natembea kifua mbele. Wanaoogopa unajua kabisa ni upande gani. Me I'm not afraid. Yes.
Tia neno kidogo, kesho mnaenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunawakumbuka Mkwakwani kuwa walitoa taji hilo mbele yenu. Kesho tena mnaenda kuvaana nao kwa nusu fainali. Tia neno kidogo, ubora wenu sasa hivi uko sehemu gani ambao mmeboresha kwa asilimia kubwa, na kesho kama kesho mnaweza kwenda kupata matokeo chanya mbele yao?
Yes, nashukuru kunipa nafasi hiyo. Mimi nataka nitoe angalizo moja kwa watu wa Simba. Mwisho wao kucheka ni leo. Kuanzia kesho utaona tena wanacheka, kwa sababu kesho tunaenda kuonyesha jinsi gani wao wameokota okota wachezaji wao, kwa sababu wao wajisajili wameokota okota. Na tunaenda kuonyesha kesho umri wa wale wachezaji walioongopa wale miaka 20 kina ngapi kina Mutaro wale, kwamba wao ni vijeba wana miaka 28 na above. Kesho wasiojua kwamba Yanga ina quality player ndio wataona kesho, kwa sababu umeniuliza swali hapo kwamba ubora wangu hauna shida. Yanga tumecheza mechi ngumu karibuni 4 na zote zimeonekana. Tumecheza na Augsburg, tumecheza na TX Galaxy, umeona kwamba tumecheza na Kaizer Chiefs, timu namba 2 kwa budget ya hela baada ya Al Ahly. Na wote hao tumescore. Sasa leo anakuja mtu tu from nowhere amevaa kanda mbili nyeusi, anakuja anaikosoa Yanga kiajabu ajabu. Kesho tunaenda kuwaziba mdomo, kesho tunawafunga mdomo, mwisho wao kucheka. Unamwona ndugu yangu anacheka, mwisho wako kucheka leo.
Mlivyocheza na Red Arrows watu walikuwa na shaka kidogo, huo ni mtego wa Mwalimu Gamondi?
Yes, Gamondi ana mtego. Na si mtego kwa maana ya matokeo, kwa sababu kilichoonyeshwa pale juzi ni mambo ya kimbinu, mambo ya professional. Kuna vitu Gamondi amefanya kwa professional yake, siwezi nikamuingilia kwa sababu ukiangalia first half the way alivyokuwa anacheza na wachezaji ambao wamewapanga. Kama unaikumbuka ile game ya TX Galaxy, walianza vijana, baadaye yes, baadaye wakaja kumaliza shughuli watu wazima.
Walianza wazaa wote,
Kwa hiyo ndo tunachokumfanya Simba.
wanasema wana watu wanakimbia kama treni SGR akina Mutale,
Hayo ndo bodi ya ligi wameyakataza hayo. Na nilikuwa nimeongea mwanzo. Kuongea uongo, kuna nini kuchekesha na kuongea uongo. Ila kuongea uongo walisahau. Mimi nimemkumbusha Kasongo, angesema na uongo, Ahmed Ally muongo. Kwa hiyo hayo mabodi ya ligi washakataza. Kumfananisha mtu na SGR, kuna treni inaitwa nani, bullet train ziko Japan, ndo Yanga sasa. Hivi leo hii wewe useme una wachezaji wana kasi kuliko Yanga kweli? Eti kweli shemeji kashumita kweli? Yanga kuna wachezaji wana speed, wanapanda na kushuka, tuna pumzi. Simba na katika pumzi. Sasa jana umeona, juzi umeona wana pumzi kwa sababu watu waliocheza nao. Ngoja uone watakaocheza na mafundi, shughuli tutakaoona itakavyokuwa.
kwamba APR ilikuwa ni
APR kawaida tu. Yaani kile kipimo sana, kile kipimo ni kidogo sana kwa Simba.
telezo.
Na ndio maana mechi zao walikuwa wanacheza chumbani, hakuna zilikuwa zinaonekana. Mimi nimemwangalia kifundi kabisa, nimemwangalia yule Mkwala, yule Mkwala kidogo kidogo. Yule kutoka Uganda yule. Lakini walobaki wote hamna kitu.
Duke Abuya Master anazungumzwa sana.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Shehe sema inna lillahi. Eh bana, huyo dogo kaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Kama unavyomuona Ndambwile. Yaani wote wamekliki kwenye mfumo moja kwa moja. Shehe, Yanga kila namba inagombaniwa sasa hivi. Competition iliyokuwa kwa wachezaji wenyewe wenyewe tu, wenyewe kwa wenyewe. Ufanye kazi ndo mwalimu akupange.
Kwa hiyo Mudathiri haya basi atapitia kipindi kigumu sana kwa Duke Abuya Master.
Muda siri vitu tunaona wanavyovionyesha vile.
Kuna Duke pia pale nafasi
Ndio nasema utakavyojituma ndivyo utakavyopangwa. Huyo Duke nimemfananisha mimi na Michael Essien, kama kidogo kwa umri wako unamkumbuka. Kutoka unamkumbuka Chelsea hiyo shehe. Ndio Duke Abuya.
Essien.
Unamwona unamtisha huyo. Michael Essien achana naye huyo dogo. Achana naye. Kesho tunawapiga gongo 4 kwa kuwaheshimu. Yaani hapo ndo kidogo umepapatua. Kwa sababu kule Kapombe yupo na hiki kibasha kishabalala kipo. Ndio kidogo, lakini waliobaki wote tunawaonyesha kwamba nyinyi wazee na tunawapiga mfumo gani.
Kwa hiyo Kapombe sio mzee.
Kapombe ni mzee, Kapombe ni mkongwe, lakini sio mzee, hajafikia bado uzee. Ni mkongwe kwa sababu nimekwambia yule na yupo na huku Shabalala yupo. Kidogo wale wametuzoea wanaweza wakaopozi mashambulizi yetu. Lakini waliobaki wote nani?
Mchezaji gani ambaye kwa Simba kwa hivi sasa anaweza kupata kikosi kwenye klabu ya Yanga?
Hakuna. Hakuna hata mmoja kwa kikosi chao.
Wote wale.
Hakuna. Sasa wewe kama Chama anaingia sabu unampata nani anaweza kuingia?
Shehe, unapozungumzia Yanga hebu kuwa na adabu kidogo. Yanga ni batari nyingine shehe. Hakuna, mimi nakusema hakuna. Chama anaingia second half una nini? Unamweka nani pale? Mukwala?
Mkwala.
Josh Mutale au Debora? Na mtoa nani sasa? Yaani misioni.
Hata Zimbwe pia.
Yanga ni batari yani shehe, imetimia kila idara. Yanga ni batari yani. Kwa hiyo mimi sioni. Twende, hamna mvua shehe, usiogope. Umeona bwana? Yes.
Na mtuje hapo hapo, kwa kuna swala kubwa ambalo linazungumzwa kwa hivi sasa kuhusiana na baadhi ya nyota yenu kuwa kama kidogo wanasema maji ya jioni.
Nani huyo? Nyota gani hiyo maji ya jioni?
Baadhi ya nyota yenu wote mliowasajili, kuna Duke, kuna Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Baleke, watu wengi wanasema maji ya jioni.
Kwa Chama mimi naweza kusema hivyo, lakini sio maji. Ndio maana hata mkataba tuliompa ni mwaka mmoja. Yaani ule mwaka mmoja wa angalizo. Wewe ataka akituonyesha kitu tutaongeza. Kwa sababu ukiangalia age ya Chama sasa hivi ni miaka 34. Sasa 34 kitaalamu uwezo kumpa mkataba zaidi ya miaka mitatu miwili. Umenielewa bwana? Uwezo kumpa zaidi ya miaka mitatu, lakini waliobaki wote unaona miaka miwili na kuendelea.
Tuje hapo hapo kwenye performance ya Diarra. Diarra kaongezwa mkataba.
Katika mtu ambaye tumetumia nguvu nyingi kumbakisha Didi Diarra. Ndio maana kuta mkataba wake. Wa pili unamjua nani?
Stephane Aziz Ki Matisha.
Nguvu kubwa imetumika shehe. Alafu kuna mtu anasema ofa gani kuja Yanga ya kuwachukua watu hawajui. Engineer Hersi amepambana hao wachezaji kubaki. Nashukuru Mungu sana katika hilo.
Wydad walikuwa bado wanamtaka Aziz Ki, Mokwena ana shida naye kubwa sana.
Mokwena kabla hajafukuzwa yeye alikuwa na shida naye. Umeona bwana? Sasa hizi rumors nasikia nashangaa nyinyi waandishi kwa nini hamzisemi wakati ziko wazi. Umeona? Kwa nguvu kubwa imetumika kuwabakisha wale watu. Unaona wametumika mpaka akina Hamisa Mobeto akina nani, sio mchezo shehe.
Hamisa wewe naye katia kitu ba.
Ana mchango wake. Umeona bwana, ana mchango wake. Yes.
Tuje kwenye msimu unaoanza, msimu 2024 2025, unaona kwa kikosi hichi unaenda kutetea tena ubingwa wako.
Zaidi ya miaka mitatu. Kwa Simba ambayo nimeiona, kwa sababu Simba mimi nimewapa interval ya 2027 ndio kidogo, kwa sababu wao wanatengeneza timu sasa hivi. Sijui umeelewa, mtu anatengeneza timu, uwezo kumfananisha tayari mtu ana squad. Hao akina Abuya, akina Ndambwire tayari unaona washaingia kwenye mfumo. Yaani tayari timu isha. Hao wanatengeneza timu. Ndio maana wachezaji wao nitajia nikikwambia ukiangalia individually, yaani bado kuna shida. Na ili uelewe kuna shida, ngoja mechi ya kesho utakayoiona watu watakaoanza kulaumu. Kwa hiyo 2025 TFF leo wanatoa ratiba yao, tunashukuru, tutaona sasa tumepangwa vipi, marathon ianze sasa.
Kwa hiyo kesho mvua inyeshe waone panapovuja.
Hiyo slogan ondoka nayo. Hiyo mimi nilikuwa namwambia mwandishi mmoja pale, kuna slogan ilikuwa inatembea sana, Simba mbovu haiwezi kufungwa na Yanga nzima. Unakumbuka hiyo? Mfumo sisi ushatoka. Sasa hivi ni quality player. Quality ndio inaongea. Sasa ukiangalia Yanga kwa quality aliyokuwa nayo, no doubt kwamba unampa nafasi. Sisi umeelewa? Kuna mtu hapa jana nafasi ya asilimia 70 kwa 30. Nikamwambia 70 ndogo kwa game ya kesho. Japokuwa wamekimbilia kuroga sio kufanya nini, Yanga mambo kama hayo sisi tusharuka huko. Wamesema muulize Kisugu huyo.
Kwa sababu leo hapo
Au hujamsikia? Mkichimba na sisi tunachimba, mkifanyaje? Sasa Yanga huko sisi tuna bata, yani sisi ni kila sehemu tupo.
modern player.
Modern player, yani huko sisi tupo. Wewe njoo kwa sawa lolote. Kiuchawi kinini, kote tupo.